Uvira News TV kwa ajili yako.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, karibu kufata kipindi chako kipendelevu, kipindi cha Uva Star News, kipindi ambacho kinacholetwa nami AOG, jina la mjini, watu wote wanajua hivyo. Usisahau kushare, kulike pia na kusubscribe na kusogeza kwenye exclusive interview kubwa sana na best rapper ambaye ni King Knife. Baada tu ya vumi kuweza kutrend kuwa alikuwa alipotea, sasa yupo na tutapiga naye mastori kidogo, mtaweza kujua yale ambayo atakuja kufikishia jioni ya leo. Na ni siku nyingi sana baada ya kuweza inaweza ikawa kama miezi misita mitano toka tuweze kufanya exclusive interview, na kumbuka ni hivyo bwana King Knife.
Masiku trop. Depuis mwaka jana nilifanyaka sana chana ni virus corona. Nilikuwa tena safika hapa jengoni.
Okay, moja kwa moja wana tuweze kuruka na yetu mastori. Track ya mjini siku hizi ni Mungu na Shetani, ndio track ambayo ina trend sehemu yote kule, inapigwa sana japokuwa bado ni audio, lakini inaendelea kufanya vizuri hapo kwenye industry na pia inaendelea kufanya vizuri kunako platform mbalimbali za audio. Bwana King Knife, tuambie track ya Mungu na Shetani kwanza, cha kwanza track yenu kwanza, wacha tukupatie pongezi kwa track hiyo ambayo umefanya wewe pamoja na Mwana Mboka.
Thanks.
Kwa jinsi watu walivyopokea track yako hiyo, mnaonaje na unawaambia watu wenye kutufuata saizi Uvira News TV, unawaambia nini?
Kwanza nashukuru sana watu wa Uvira. Bafani yetu vraiment banaanza tukaza roho. Juu banaanza elewa rap. Mbele ilikuwa rari sana rapper afanye ngoma na isikilike na baelewe mu facilement orke ba R&B na balachia mais nakuta barapera wanaanza chia ngoma même si ba R&B watachia ile rap inakuwa tunapoa. Na tuliachia ile kazi gisi ilipokelewa, nashukuru Mungu kabisa juu sasa tulifanyaka tulikuwa na Tanzania itoka kama difficulté mwa hivi juu hata tuelewe mbio me tukashukuru wafani walituelewa mbio mbio sana na wakaipenda. Ni ngoma ipape me ni unakuta fani batu mbili kwa bako naimba mwanzo mwisho bako na jibiana, unakuta unjwa Alias unjwa King Knife Sirse na tupatia nguvu sana.
Tuambie Mungu na Shetani, idea ilikuja vipi na mpaka muweze kuingia studio kwenda kwa Works aweze kuchanganya mambo na kuweza kuvuruga vitu ili mradi kitu kiweze kuwa adimu na safi jinsi kilivyokuwa kimesikika kwenye masikio ya watu vile.
Hatukupenda tufanye kitu kenye kiko facile au kiko kenye chafanya watu wengine. Mkutaka tufanye kitu kikubwa kenye kitaleta difference na muziki. Juu unakutaka nje unasikia banafanyaka wa nje akifanya tunasema ah, tulikuwa tunasikia vya hivi. Unasikia hii idea mbona waliwaza? Baba kutoka wawaza hivi akasema ngoja sisi tuwaze kitu kenye sema hata Mtanzania, msanii wa Tanzania. Msanii wa Tanzania akiona nani titre na akisikia anasema hapa ni wasanii. Na sasa tuna video batasema video hapa ni barapere. Ndio tukataka tufanye difference juu ni vichwa mbili ya rap ya Uvira. Hatukutaka tuangushe bendera, kabidi tutengeneze bendera, ndio tulijikaza tukaitengeneza. Na ndio kwenye idea katokea mkufanya mwa idea unaona mkuwazawaza sana na ndio natoka vizuri. Sitakwambia sema Mungu na shetani lukiaga hivi au mimi ndio nilitoaka wala sio nilitoaka, hapana. Ni idea tu tulikia jikuta ile mtu atoa tufanye hivi, tutie hivi, tutie hivi, tutie, na ndio tukajikuta tunapata ile titre ya kuelewesha watu.
Okay, tumepiga mastori sana lakini kuna kitu ambacho leo ndo mahsusi ambacho kimetuleta hapa na kuweza kupiga mastori. Katika nyimbo yako ya Mungu na Shetani kuna kitu ambacho kilikufanya mpaka ukaingia lockdown, mitandao ya kijamii sehemu kote watu walalamika sana kuwa jamaa yuko karantini. Imetokana na nini?
En vrai dire nilikuwa karantini. Nilikuwa karantini na sasa tulifanya ngoma unamule tulidisi kanisa za mingi juma fote kwa mingi sana. Na mkuzidisi zile kanisa mkuziongelea ilikuwa sema kuzani tuko na zichamba. Ilikuwa ndio niko hata nioneshe watu pouvoir ya shetani kwenye iko. Kuonesha watu gisi kanisa zilianzaga na kwenye tuko leo inakuwa nini. Mfano pale tuligusiaka na ni aba wasipaki tabia kupana sumu. Iko vitu harari sana mpasteri wa mkanisa kufe na sumu. Ile yote ni ya pepo za shetani, sio Mungu azipenda pasteri wake kufe na sumu. Ni uwezo wa shetani, nguvu yake anaingia wengine roho inakuwa mbaya, kisha ndio wanaangalia kuana. Na ile mkuongelea ile makanisa kwa makanisa zilikuwa zikaka. Zile kanisa kwa zika ikabidi zifanye research watu waone. Bahati nzuri mwenzangu siku kwa research ndio siku alitoka Uvira kaenda kwenda Goma na kama bahati tena nzuri kwake Angali beka enda Goma, Goma nako tukata mafuriko akabakia Bukavu.
Na sikukati kauli moja kwa moja, na kuna watu ambao walizungumza kuwa Aliasi alipopata fununu kuwa wanaanza kukutafuta kukutafuteni, yani jamaa akapita na ngoa nanga na kuweza kukimbia Bukavu. Wenyewe wanasema kuwa aliingia mpaka Goma kwa sababu tu ya kuweza kuprotect maisha yake na kukuacha wewe hapa ndugu yake ambaye amefanya track pamoja.
Mipango ni hivi, safu nunu zilianza tukazisikia, enda juu nasikia vitu mamerimeri yanakuwa mingi. Mimi nikajua tu baviva na kia vile na kia batakuuliza kisha wanaenda. Mimi nikakamata normali.
Yeah.
Nasikia Sirse nikasema ndabakia hapa, wewe uende, mimi niko mtoto mimi na town yangu kwanza nikabakia. Sirse yes aligo, mimi mtoto hapa town, mtoto town nikabakia. Ndege kaendelea kwa kutafutiwa balikuwa hapo peke ukabakwepa mekesha nsikana na polisi ikabidi ataifo mtu abachomoke. Mimi nikabachomoka, mkwachomoka nikajua tentative ya wanted.
Yeah. Yeah.
Bakitaka kubane. Fasa kwanza banda bana ni kumanani. Ni kuma mafasi za madepare.
Mimi nazoea sana.
Sasa vile kuma parking.
Yeah.
Kisema ndipo panda bote kule kuma bote kuta mko mtu kule mashanda kutinga. Ikabidi ni kule kwe. Banzwani kwa Murai, banzwani nilitoka Murai na mama Msongo, ikabidi ni kule kwe niende nikaenda kula kwenye nafasi. Ingine mwingine bana yose ikalaka amo.
Hata kutafutia kule waweza kukupata.
Aweza kanipata jungo mlupango na iko rare sana bayoni kupale. Sirse kabidi nikakula kwe vile. Na ndio nikashukuru Mungu manajere Papino Beef akabingia amo. Sasa nimujulisha kusimu. Kikuwa masimu kwa mingi sana za kuweza mankoni ziko zanitafuta. Sirse kabidi nifunge simu, nifunge lockdown na mito ya mitandao nini. Njoo usalama wangu. Na ndio nikatulia vile. Ndio Beef akafuatilia fuatilia fuatilia après une semaine na 2 jours. Make ile dimanche ilifika ile semaine ikabidi bamuite akaenda après kanisa après kilti bakaongea nabo. Après kuongea akabidi kulomba pale mamisama nini kuonesha kama ni wasanii wako wanaimba jua kuelimisha na nini vya vile na atakuwa tunataka kanisa mtu mule kwa ubaya sirse kabidi ba pishe vile
Na pia mashabiki ambao tuliona wanaposti baada ya kuweza kuachiwa wiki hili ambayo ulikuwa kuna tuliwahi kusikia kwenye exclusive interview kwenye radio fulani ya hapa kwetu, ukazungumza kuwa ulikuwa ko karantini. Baada yake kesho asubuhi, ilikuwa ni Jumamosi, tukaja kuona posti ambayo umedundisha kusema natoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao waliweza kabisa kunisaidia na kwa mashabiki wote kwa nguvu ya umma kuweza kulalamika mpaka leo niweze kuachiwa. Kwa sasa nipo huru. Watu wengi walisema kuwa ni kiki ambayo walikuwa wanaitafuta. Je, ni ukweli? Kuna ukweli hapa kati yake?
Unajua mzee, mimi nadhani Uvira banataka bakwa taka nikufe. Bali basema ni kiki. Iko sababu kwa besoin basikie ali bali mubana bakamnyonga sema ndio bangerizika. Una kila siku msanii tunakamata kila kitu ni skendo. Hata nuze leo gari batasema akuuza skendo jua watu wajua iko na gari. Hata nuze nyumba, hata nifanye nini watasema tu vile vile. Hata nigonjwa wanasema ni skendo, agonjwe. Sirse ile sasa ni skendo mimi nilielewa. Kabidi niwe nishukuru mie wale wenye bali nijali, bali bali kosa amani. Unasikia? Sirse kitu kama kile watu baba shinda kujua nini. Ni juu siko na publier kanisa ilikuwa inanitafutisha. Ndio naacha watu ma confusion. Jua ni si publier. Singeanza wewe kupublier kanisa na sasa walikuwa nitafuta kwanza, sikujua na kanisa gani. Unasikia? Mimi nikafuatilia, mimi pekee nikajua na kanisa fulani. Siwezi anza publier na bado banibana na banongelesha. Kia pili, après mama maongezi bakanambia usi a condition moja hii vitu acha kuvipublier wala fanye nini, abikalme. Because abikukuwaka. Jua kujua kama kwa mitandao kama barafiki yangu mimi sikuweza post ni sababu tulikuwa security. Benzangu sasa balijua sonekani na bana kama na najificha. Njoo waka juu ile roho sasa upeni njoo akasema hata njoo kusema fulani yuko hivi na hivi. Fulani ndio habari inaendaka masikio wewe unaweza sikia hapa. Mbona nenda na nasema hivi. Huyu aliposte najificha alikuwa security, huyu mwingine anaposte nishatekwa. Mwingine anasema nishapotea, mwingine anasema siko tena Uvira. Inaenda na kumala na kuwa kubwa sana.
Na watu wengi kabisa walijua kuwa ulitoka Uvira kwa sababu baada ya kupotea, gisi uzungumza kuwa ulienda ishi sehemu ambapo watu hawajazoea kukuona kule, uliishi kule. Ilikuwa surprise hata siku ambayo tulikutanana na wewe ilikuwa ni surprise kubwa sana kukuona pale, baada ya kuona ma feedback za watu na kwenye mapage za wasanii wengi sana walikuwa wanaposti kuwa mwenzetu yuko sehemu pabaya, tumwombee mwenzetu, watu wanamtafuta, vitu kama hivyo.
Mlupango.
Unajua kama hicho kitu kilikuwa kinaleta mtafaruku.
Insecurity ukitia hivyo, yani inaonekana kuwa uko katika sehemu mbaya sana sana. Ndio maana labda wenzako walikuwa wanapiga zile vitu kwa sababu ya kuweza kusema. Unawaambia nini sasa wale wote ambao labda walikuwa wanaandika maneno tofauti na yale ambayo wewe ulikuwa unayakusudia baada ya kuingia kwenye janga kubwa hilo la kuweza kuingia karantini?
Nikwambia watu ni mimi nilikuwa karantini. Karantini ni fasi kwenye après sasa dossier inaanza naongea na management, ikabidi bani nitafutia fasi. Kuna pasho ikala juu nifichame. Najificha, sikuwa sasa nilikuwa nabaniwa na ile insecurity ni ile kosa amani, ndio nikaandika vile. Juu kwa wanaweza kupenda nione wala nini sionekane sipatikani. Sasa ingia kwa mtandao wakute kumbe jamaa patikani juu hivi na hivi. Na ndio nikafanya vile. Sirse kwa kuambia watu watoke ma confusion sikufungiwaka au sikubaniwaka, me nilijifichaka. Juu ile dégâts ishe, juu ndio nitoke. Na sasa iliisha nikatoka na ingeisha bien. Ningetoka njoo make na disparate juu ningetoka tu mangasi kama niko kama ni TZ au ni nisha kwa makwe, ni makwe kwa mbali juu siwezi kimbilia Burundi la Bukavu. Juu ni karibu sana kwa batabana tu.
After hapo tuliona kuna posti ambayo uliposti, baada ya hapo tena posti ukawa umeitoa kwenye peji yako. Kuna msanii, inasemekana kuna msanii rafiki yako ambaye aliweza kukushuku vibaya baada ya kuweza kuingia matatizo yamekwisha, na kuweza kusema kuwa jamaa alikuwa anatafuta kiki tu ili mradi aweze kuvuma na kuweza kutoka out watu wamsikie tena, kwa sababu alikuwa siku nyingi yuko kimya sana. Unasemaje na kuhusiana na neno ya jamaa huyo?
Kwa hiyo maneno kwanza nikwambia watu tunasaminisha sana muziki kuliko utu wetu. Unasikia orke utu kwanza ndio maana, kisha muziki iko na maana ndio, juu ni kazi yetu, me utu kwanza. Usimwe mtu chakula juu aseme uko msanii. Juu muziki inaongezea kitu, me utu kwanza iko mbele. Juu ninasema hivyo. Juu mimi nilipata shida. Kikubwa ke niliona ule huyu ni best yangu. Kikubwa kilifanya kanitumia SMS ya pole na nijifiche sana kama tu ni kweli ya ule jamaa, kama ni bali ndio nitafuta nijifiche juu ni banko watu wabaya hata kama washafanya vitu fulani fulani kwa wasanii. Poa poa. Nikashukuru sana, kisha nikatulia zangu. Kisha nikashangala tena jumi kwa sichati. Siku nafungula hivi mitandao. Nakuta SMS ya pole, mimi nakuta na nani? Na posti zake za kunichafula. Unasikia ukatafuta kiki, haonekani, ukatafuta tu kiki. Alitoka Uvira kwanza, mimi sikutoka Uvira. Ilikuwa sasa tu ya juu. Unasikia? Nilikuwa Uvira. Ile yote nini watu wamsikie ndio alinitukana. Yeye ndio alinibongea, yeye ndio alipinga. Ile sio butu. Yesu mpinzani kwangu kushinda Aliasi. Mjue tengeneze maisha, yani maisha tungana ma 20 kombie. Mkaranta tutashinda hata kusalimiana. Na mie gisi na kuwaka, mimi sipenda nitengeneze bifu na mtu, bifu wanaongeaka. Nikizana unajua bifu ni biashara. Mnapanga bifu juu mtengeneze juu kiba leta matunda. Bifu kama tutengeneze ile na nini ni bwadui.